Hivi karibuni kumeibuka wimbi la waimbaji mbalimbali wakilalamika kwamba wameibiwa kazi zao, wamepokonywa haki zao. Mimi mwenyewe nilikuwa muhanga ama ni muhanga wa hilo jambo, na lilinitesa, nilikuwa nalilia tumboni kwa miaka mingi, na kila nilipofuatilia ilishindikana kwa sababu sikuwa na haki. Mimi niliingia mkataba, lakini kwa njaa nilizokuwa nazo, yani hata nilifurahia ile hela, lakini sikuhangaika kusoma details za ule mkataba. Ilikuwa mwaka 2016 niliingia mkataba. Katika maneno tuliongea kwamba itakuwa miaka miwili, lakini katika maandishi kumbe kule ndani waliweka ni miaka 10. Alafu katika maneno tuliongea kwamba wataweka YouTube, lakini kumbe kule ndani ilikuwa kwamba wataisambaza kwenye mitandao yote duniani, kwamba mimi sina haki ya kuweka kwenye mtandao wowote isipokuwa haki zote ni za kwao. Nililalamika, nilifuatilia, nilipambana, lakini ilishindikana kwa sababu mkataba unasema wazi ni miaka 10. Basi baadaye nilipokuja kugundua kwamba ni mimi mwenyewe nimekosea, ni ujinga wangu, ni njaa zangu, ilibidi nitulie, ilibidi niwe mpole. Nikasema Mungu nipe uzima, hiyo miaka 10 ifike. Namshukuru Mungu, miaka 10 imefika, na sasa kuanzia mwaka huu wamenirudishia kazi zangu. Nitaanza hivi karibuni kuziweka movie zangu zote zile mlikuwa mnaziona, hazikuwa zangu zote, nilikuwa nimeziuza kwa njaa zangu. Kwa hiyo sasa nitaanza kuziweka kwenye mitandao yangu na kunufaika na jasho langu. Napenda kuwaambia waimbaji kwamba kama kuna kipindi ambacho tunatakiwa kuwa makini na mikataba ni kipindi hiki cha ulimwengu wa kidijitali. Tofauti na zamani, enzi zile za kuuza CD na DVD na tapes, ilikuwa unatoa master unaipeleka Kariakoo kwa kina mamu, unaipeleka sijui Kongo, sijui unaipeleka Kenya, unapeleka sijui Burundi, sijui wengine wanaenda mpaka Uganda, sijui mpaka wapi. Kama kuna wakati mgumu ama kuna wakati ambapo umakini unahitajika zaidi ni kipindi hiki kwa nyinyi ambao mnaanza sasa. Na kuna watu wengi nyimbo zao ziko Facebook, kwenye Facebook library, lakini hawajui nani kaziweka, wanalalamika, mimi nyimbo zangu nikiziweka zinakataliwa. Kumbe tayari walishaenda kuuza master Kenya, sijui wapi. Kwa hiyo wale wamenunua haki. Sasa mkataba uliosaini unasemaje? Ni mkataba wa miaka mingapi? Usifate mlichoongea. Kama nilivyokuambia mimi tuliongea miaka 2, lakini kumbe nimesaini miaka 10. Kwa hiyo unaweza kujikuta umesaini lifetime, umesaini kwamba maisha yako, maisha yote umeiuza jumla. Kwa hiyo tuwe makini sana na mikataba tunayoingia, kwa sababu nyakati hizi za kidijitali sio nyakati zile za zamani. Unapotoa wimbo wako unakimbilia kwenda kuupeleka sijui wapi, kwenye platforms mbalimbali za Kenya, unapeleka Skiza, unapeleka sijui wapi. Je, kule umesaini nini na ile kampuni? Mkataba uliosaini unasemaje? Watauza Skiza tu ama watazipeleka mpaka Facebook, mpaka iTunes, mpaka sijui Spotify, mpaka sijui wapi, mpaka wapi? Umesaini nini? Kwa inauma sana, inauma sana. Yaani mimi nilikuwa mpaka kama napata homa. Yaani ukiwaza unauma, unaumia kwamba jasho langu, wimbo nimetunga mwenyewe, studio nimelipa mwenyewe, nimeingia mwenyewe, nimehangaika mwenyewe. Kwa nini mtu mwingine anufaike? Ulisaini. Tuwe makini na nawatakia kila laheri katika mapambano. Tuendelee kupambana, tuendelee kumtumikia Mungu.